Naweza kutangaza Injili, sauti yangu bado ina nguvu, naweza kutangaza Injili. Najua wakati utafika, sitaweza imba tena. Najua wakati utapofika, nitanyamaza kimya, sauti yangu itatoweka.
Ili ikiwa hawatatubu, Mungu atuondolee laana hii inayokula bodaboda.
Amen.
Wakutwe na haya ninayosoma hapa, ila wakitubu tunajua wameacha bodaboda, watakuwa huru. Nasema mko hapa, hata kama ni miongoni mwa bodaboda amefanya hivi, acheni hiyo kazi. Sikia, anasema wanawe na wawe yatima, fungu la 9, na mkewe na awe mjane, kutanga na watange, wanawe na kuomba, watafute chakula mbali na mahame yao, mdai na anase vitu vyao alivyo navyo, wageni na wateke mapato ya kazi yake. Asiwe na mtu wa kumfanyia fadhili, wala mtu wa kuwahurumia yatima wake. Wazao wake waangamizwe, jina lao lifutwe katika kizazi cha pili. Uovu wa baba zake ukumbukwe mbele za Bwana, na dhambi ya mamaye isifutwe. Ziwe mbele za Bwana daima, aliondoe kumbukumbu lao daima duniani. Haya hayatampata ikiwa atatubu, lakini ikiwa atatubu atakutana naye. Haya machozi yaliyomwagika ni damu. Na ndio maana katika kitabu cha Ufunuo sura ya 6 Mungu anaendelea kusema fungu la 9 na 12, na alipofungua muhuri wa 5 nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kama Baraka kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Baraka alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa akishuhudia. Anaendelea kusema katika fungu la 10, wakalia kwa sauti kuu akisema, Ee Mola mtakatifu, mwenye kweli, hata lini kutokuwahukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakao juu ya nchi? Damu inayolia. Anaendelea kusema, nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakaouawa vile vile kama alivyouawa Baraka. Matendo ya Baraka ni kanzu ndefu nyeupe, yamefuatana naye. Ni haki ya Kristo, yamefuatana naye. Nitamwona Baraka mbinguni. Haleluya.
Amen.
Pastor Baraka anakwenda kuomba, hatanii. Ikiwa uko hapa, jitokeze. Ukishindwa, natoa simu yangu 0787 971099. Ni bora tuwasiliane kabla haya hayajaja kuwa. Tunachomwomba Mungu, hatumuombi Mungu aangamize, tunamwomba Mungu aokoe. Tunachomwomba Mungu awaokoe bodaboda. Atawaokoa vipi bila kuwaua wanaowavizia? Kwa hiyo hatuombi laana, tunaomba Mungu aokoe. Aidha amuokoe huyo mviziaji ili watu wa Mungu wawe huru, au awaokoe watu wa Mungu kwa kumaliza mviziaji na uzao wake unaoshirikiana naye katika kuiba. Nimechoka, nimelia, na hapa ndio mwisho. Mengine ambayo sikuyasema, pasta atayasema kule kaburini. Ila pasta atakwenda kuomba, na anapokwenda kuomba, ninahitaji tu nikupe mafungu mawili tunapokwenda kumzika Baraka, nikikueleza mambo mawili. MC alisema msimwombe Baraka.
Kwamba hatumpendi, lakini maombi ya mtu akishakufa hayaendi popote. Ndio maana tumwombee. Waibrania 9:27 anasema hivi: na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu. Hukumu ikishapita, Mungu angekwenda kufungua vitabu. Ila Baraka, kwa sababu tunajua matendo yake yalikuwa mema, tunajua kitabu chake kitakapofunguliwa siku ya mwisho mambo yatakuwa mazuri. Fungu la 40, Mathayo 13:40 anasema tusihangaike kumwambia Mungu aweke roho ya Baraka peponi, kwa sababu bado Yesu anaandaa makao. Wewe unajenga nyumba yako, umefika hapo kwenye lenta, alafu unaletewa wapangaji, utawaweka? Yesu anasema nakwenda kuandalia makao, nitakaporudi nitawachukua. Kwa hiyo tuko hapa tunamsubiri. Ukienda kaburini unasubiri parapanda ilie ili akuchukue. Tunasubiri unyakuo wa Yesu. Na ndio maana katika Mathayo 13:40 anasema basi kama vile magugu yakusanyavyo na kuchomwa moto, ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake, nao watakusanya kutoka katika ufalme wake machukizo yote na hao watendao maasi, na kuwatupa katika tanuru ya moto, ndiko kutakuwa kilio na kusaga meno. Swala hili halijaanza. Ukikaa kaburini unasubiri siku ya hukumu, hapo umepelekwa gerezani. Pale wanakosema hawa bado kesi yao inashughulikiwa, upelelezi unaendelea, hukumu imetolewa, lakini bado haijaanza kutekelezwa. Kwa hiyo wanakuwa wameshamaliza kufanya hukumu kwamba huyu atahukumiwa kunyongwa, huyu atahukumiwa, anayekuja kuhukumu ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo lakini ngoja nikwambie kingine ambacho, kwa nini tumwombei Baraka? Kwa sababu hata tukimwombea hakuna msamaha unaweza kutoka kwa sasa, kwa sababu msamaha ulikuwa kwa Yesu, na alipokuwa hai nilimfundisha kumtegemea Yesu, na ndio maana alimpenda Yesu. Baraka wa sauti ya tatu, kwaya mkuu, kwa sababu kwaya imefanya vizuri, shetani anawatumia watu kutaka kuivuruga, haipo, wataibuka wengine. Bwana Yesu asifiwe. 49 anasema sikieni haya enyi mataifa yote, sikilizeni ninyi mnaokaa duniani, watu wakuu na watu wadogo pia mlioko hapa, matajiri na maskini mlioko hapa, kinywa cha Bwana kitanena hekima. Katika lile fungu la 7 anasema hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake. Zaburi 49:7. Hakuna mtu anayeweza kumkomboa Baraka wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake. Hatuwezi kumsomea misa Baraka, hatuwezi kumpa Mungu fidia kwa sababu fidia Baraka ni damu ya Yesu. Pesa tunazozipeleka kwa ajili ya kumsomea misa hazitafanya kazi kwa sababu hazina damu. Kwa hiyo usalama ni kumwacha tu Mungu atimize mambo yake, kwa sababu ameshasema ukishakufa hukumu imepita. Hauwezi kumrudisha Mungu akafungue vitabu. Anasubiri vifunguliwe katika siku ya mwisho kama anavyosema Danieli, ili waovu wahukumiwe katika kiama ya moto na wema wahukumiwe kwa ajili ya kurithi uzima wa milele. Kwa hiyo Baraka hapo alipo anasubiri kuja kufufuliwa, na ndio maana anasema hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake, maana fidia zao zina gharama kubwa, damu ya Yesu. Kwa hiyo usihangaike kumsomea wala kumwombea. Hapa tupo kwa ajili ya walio hai wanaojua kwamba watakufa.
Ya 20 na ule mstari wa 12 anasema, Mungu wetu. Tarudia Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 na ule mstari wa 12 anasema, Mungu wetu, je, hutawahukumu? Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii wanaotujia juu yetu, wala hatujui tufanyeje, lakini macho yetu yatazama kwako. Mtazame Yesu pale msalabani, aliyesema niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo magumu makubwa usiyoyajua. Anaenda kutenda. Tena akasema, mnapokuwa wawili ama watatu mkipatana kwa jambo moja. Nasoma Mathayo sura ya 18:19. Na wakasimama kuomba rehema kwa Bwana, anasema nami nitalifanya. Nasi tuko zaidi ya wawili. Ninachokuomba sasa tunapoenda kuomba, uwe na imani.